Kumbadilisha kwa kumuongelesha hauwezi, lazima udisarm yeye. Hii mji kile tunafanya, we are disarming the people that surround this area. That is what we always do when we come for the prayers. Tunatangaza waliokalia hii mji lazima waondolewe, lazima wang'olewe, lazima tunawanyang'anya, tuna disarm wao. We are disarming them. Na wewe ndio kazi unastahili kufanya, disarming the people that surround you. Wanao aim kukumaliza, disarm them. Praise the name of the Lord. You cannot receive the victory. Kings cannot come to lick the dust of your feet. Look at your neighbor, mwambie neighbor, unaona hiyo vumbi iko kwa miguu yako. Inastahili kuwa imetolewa na mtu. Inastahili kuwa imetolewa na mtu. Hiyo dust iko kwa miguu yako. Unastahili kuwa unakuja na gari, na gari iko na watu. Wewe watu wanaomba pesa, unastahili uombe watu wakuje kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Kile unastahili kuomba mbinguni neema ya kuendelea. Lakini unaambia Mungu, nipe watu ambao wanastahili kuondoa the dust in my feet. Si usome verse 23. Soma na Kiswahili tuone kama itaongea vizuri. Tusome inasema nini? Wafalme watakuwa baba zenu wa kuwalea. Angalia jirani yako, wakufanya nini? Mtoto akiwa na baba anafanyaga nini? Kama leo nilikuwa naambiwa daddy, ama jana alikuwa anaenda mahali, daddy ukuje na snacks. Sasa wewe angalia jirani yako, mwambie when you have the father you just ask and is that mahali atatoa pesa, wewe si shughuli zako. Look at your neighbor, mwambie neighbor, ikaa kama mtoto aliye na baba. Praise the name of the Lord. Lakini sasa tulikuwa watu wazima, tuwatwikire agima. Hallelujah. Na ndiposa tumefungiwa na masilaha. Sikia inasema na mamilika na milikia wao watakuwa mama zenu wa kufanya nini? There are people God has lifted in your life. But because of the way you are tightly shut, you cannot have them. Praise the name of the Lord. Watasujudu mbele yako, nyuso zao zikiguza ardhi, watalamba mavumbi yaliyo miguuni mwako, ndipo utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Wale wanaomtumainia mimi, wanaonitumainia mimi hawataaibika. Kuaibika lazima ukatae. Praise the name of the Lord. Ninasimama kutangaza kila aibu iondoke. Inua mkono, sema kila aibu iondoke. Aibu ya kifedha iondoke. Aibu katika familia iondoke. Aibu katika biashara iondoke. Aibu ya kifedha iondoke. Aibu ya madeni iondoke kwa jina la Yesu. Lazima Mungu atuondolee kila aibu. Bwana asifiwe. Wafalme wanakuja kuondoa dust. Every dust in our feet. Dust ni nini? Ni madeni. Ni kweli ama si kweli? Hallelujah. Dust ni nini? Ni kuishi maisha mengine, unaishi mengine funny. Angalia jirani yako, mwambie hata watu wanakuja wanauliza, "He, kaũikaraga kũ? Nĩ wario nĩ mũndũ ũguo? He, kaũikaraga kũ?" Unasikia mtu amesema, "He, kwani unakaaga aje? Kwani unakula nini?" Ni maaibu ile ameona. Praise the name of the Lord. He, kawekelile kio mothe. Ni maaibu ile tuko nayo. Kuna watu wa kutulea. Ninaomba Mungu awainue mahali walipo. Inua mkono, sema nimewainua katika jina la Yesu. Wale wanastahili kutulea tufike mahali Bwana alitamani tufike, lazima wainuke mahali walipo. Natangaza wasialale, natangaza wasipate amani. To gather them wherever they are. Waanze kutulea, watulee kibiashara, watulee katika ndoa, watulee katika kazi ya mikono, walee kanisa kama hili kwa jina la Yesu. Kuna watu wanastahili kukulea, na wafalme si watu wachache, si watu wadogo, wako na mali, wako na fedha. Mimi nakuombea upate pesa, because the Bible says the money answers all. I love that scripture. Inasema pesa hujibu mambo ya nini? Angalia jirani yako, mwambie pata pesa, heshima itakuja. Ukipata pesa watu watakupatia vitu vya mbele. Salimia jirani yako, mwambie kile kinafanyaga usipatiwe vitu vya mbele ni kwa sababu ya hauna nini. Ndiraria wega kana ndiraria ũru? Yeah?
Praise the name of the Lord. John, ukipata pesa utasumbuliwa na mtu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. We are slaves because you don't have money. I refuse to be a slave. Hallelujah. That's why unaipiga tu simu twingine, hata huyo mtu akiona anajua oh, niko kwa baraka habari utaishi. Ameanza kukopa. Ukiona akinipigia hivi ni nini? Rĩu mũndũ akoragĩria ũrĩa arenda. Mimi nakuombea huyo roho iishe. Roho ya aibu iondoke. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nawaombea mpate pesa. Muondoke katika kuwa Jericho. Yaani wacha kujifungia. Naomba muache kujifungia. Praise the name of the Lord. Mtu yule anajifungiaga, anazuiliaga Mungu kumtembelea. Bwana asifiwe. Sababu umejifungia. Let me show you something. Abraham was a man ambaye alikuwa hana mtoto kwa siku nyingi. Praise the name of the Lord. Na mke wake walikuwa hawana mtoto. Wako wamefikisha almost 70 years, 80 years. Hakuna mtoto. But one thing, these people were generous. These people were what? They were open. Hawakujificha. They were what? Look at your neighbor, mwambie neighbor, be open. Praise the name of the Lord. Wacha kujifungia kama Jericho. Wacha kukaa cartoon. Unajua unakaa mahali cartoon ni tondu wendaga ũhoro wa andũ. Ona werwo ũthonge mbere ndũngĩenda. Ni ũrĩa we sawa. Mwambie jirani yako, mwambie hauko sawa. Hey, salimia mtu mwambie hauko sawa. Kama mambo haiko sawa, haiko nini? Haiko sawa. Sema tikwega, tukusaidie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama kitu haiko sawa, sema haiko nini? Praise the name of the Lord. Sababu Abraham ukiangalia vizuri alikaa nje ya gate, anaangalia watu wakipita. Bwana asifiwe sana. Aliona watu wengi, lakini he noticed. Akasema, hawa nitawakaribisha. Akawakaribisha, akawapikia. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Wacha kusema mimi sitakaribisha mtu kwa sababu kuna watu wanasemaga mimi sitakaribisha watu kwa sababu najua sina mtoto, mimi sina kiti kwangu. We, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sina kitu ya kupatia wageni, tukaribishe tukunywa maji. Sisi ndio tumebeba baraka yako. Niliwaambia siku moja nilikuwa nalala chini. Nikakaribisha mtumishi mmoja. Akakuja, amechelewa town. Sasa akanipigia simu. Unajua amekupigia saa 4 ya usiku. Unafikiria ako kwa? Akakuwa akaniambia, weko, niende hao nyumba. Afadhali unajua ningejua ako town ningemwambia siko karibu. Sasa nimemwambia niko wapi? Niende haha nyumba. Kijira leo ngecereirwo, nimechelewa na sina gari zimekosa za kwenda kwetu. Sasa nikasikia tupo imefuata. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nikashindwa nitazima simu ama nitafanya nini? Nikakaa hapo sasa nikaona tutalala hapa chini. Na wanajua vile wanajua niko mbele. Gutiri kindu kiũru, watu wanajua uko nini? Bwana asifiwe. Nikajijaza nikasema mimi sina shida, akuje alale aende kwa. Alipokuja nikamwelezea, akakuja akaingia kwa nyumba. Sasa nimeweka katikati ni hapo, nikamwekea stool na mimi nikakalia mtungi hapo. Tukakula stool. Ngemwira riu akijira, nikaona sana sinzia, unajua mnakulaga story sana mpaka zinai. Sasa ndaiguire uga he kirakoma thi. Kamwambia niĩ ngomaga haha. Unajua namuongelesha na Kikuyu. Bwana asifiwe sana. Sasa akitoka asubuhi aliniombea akaniambia, na hautarudi kulala chini. Bwana asifiwe sana. Na hakuna siku nyingine utafanya nini? Baada ya wiki kama tatu nilikuwa nimetengeneza kitanda. Na si yeye alinipatia pesa. I needed somebody to speak to my life. Praise the name of the Lord. Alichelewa deliberately. Tell your neighbor there are things that have been done deliberately. Praise the name of the Lord. Ili zibadilishe maisha yako. Hallelujah. Na kama ningemzuilia, si ningemwambia niko watu wengi, atafute mahali pengine. Nilikuwa na sababu nyingi sana za kumwambia, lakini nisema akuje. Hallelujah. Ondoa chochote umefungia kwa moyo ili Mungu atubariki wandugu na wadada. The miracles are at your hand in the name of Jesus. Nimekuambia baraka zako ziko mlangoni na ziko mahali huko. Praise the name of the Lord. Ni wewe uamue ya kwamba I am ready to release these things. I'm ready to open up. I'm ready to release my Jericho in my life.
Praise the name of the Lord. Lazima ufunge ile yote imekukamata, uiondoe ndani yako. Everything that is strong in your heart, that strong desire that is not from God, bind it in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Hiyo makasiriko inasikiaga, lazima uiondoe kwa moyo ili Mungu akubariki. Hallelujah. Bwana asifiwe. As I finish, Jericho inataka mambo kama jambo moja. Jericho inahitaji jambo moja very strong. Hata kama nitaongezea zingine. Allow me just to say this one. In the book of Hebrews chapter number, is it Hebrews? Chapter number 11 verse 30. Inasema nini? Umeweka? Hebrews chapter number 11 verse 30 inasema, by faith the wall of Jericho fall after the army had marched around them for 7 days. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Jericho ilianguka by faith, kwa imani. Jericho inahitaji imani. Hauwezi kuangusha hiyo kitu ambacho kimekuwa so tight in your life. Hivyo bure, lazima Jericho uiangushe. Hizo limitation unaona zimekuwekewa, lazima uapply kitu kinaitwa imani, sababu si kitu unaona, it is not something you can see. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na faith without action is what? Mimi nikikuombea leo, ninataka uende uanze kupractice. Praise the name of the Lord. Uende uanze kupractice hicho kitu ambacho kimekuwa so tight in your life, so difficult in your life, so hard in your life. You are not even able to do it. What that thing that brings shame to your life, deal with it. I pray in the name of Jesus that you are going to deal with that thing that puts shames in your life. Praise the name of the Lord. By faith, watu wenyu kuna level fulani hawapitagi. Watu wenyu katika ndoa unakutaka ya kwamba ni wewe peke yako umebaki katika ndoa. You must say, by faith, this family will live. You Jericho must come down. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Jericho is so tight, lakini by faith. Oh, hallelujah. Sema kwa nguvu, by faith, every Jericho shall come down in the mighty name of Jesus. Say again, every Jericho in my life, we bring you down in the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Mkumbuke vizuri, Jericho is in the book of First King, Second King. Is it Second King? Yes. Let's go to the Second King, chapter number 2, verse 11. Verse 18 there. Let's read there. Second Kings, sorry. I think it's Second Kings. Yes. Chapter 2, verse 19. The Bible says what? Inasema ni 1 to 3, 18. When they returned to Elisha, who was staying in Jericho, he said to them, did I tell you, you should not do what? Ya kwamba ni wakati Elijah alikuwa amechukuliwa na Elisha sasa ameacha. Hawa watu wakaenda kutafuta Elijah. Walidhani yako kwa milima. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo mioyo ya watu iko. Unaona hivyo nakwambia sasa, yani hauwezi kuamini. Hivyo nimekuambia unakosa kufanya nini? Kuamini. Praise the name of the Lord. Sasa alikuwa amewaambia wasiende kumtafuta, wakamkosa. Verse 19 nasema nini? The people of the city say to Elisha, look, our Lord, the town is well situated, as you can see, But the water is bad and the land is what? Praise the name of the Lord. Jericho inakuwaga na mambo matatu. Let's go on. Three things. Haya, inasema, bring me a new bowl. And he said, and put salt in it. So they brought it to him. The next verse, 21 now. Then he went out in the springs and threw salt in it and said, this is what the Lord said, I've healed the water. Never again will it cause death or make the land what? Praise the name of the Lord. When you are in Jericho, Jericho was cursed city. Jericho was ruined city. Praise the name of the Lord. Jericho was what? Was ruined. Na ningetamani uniangalilie ile scripture inasema ya kwamba Joshua alilaani Jericho, akasema atakayejenga Jericho, the foundation, uniwekee mahali, the foundation will be broken. Tutasoma hiyo. Bwana asifiwe sana. At the cost of the foundation, at the cost of the foundation, his firstborn will die. The Bible says here, let me explain to you before I go there. Bwana atukuze sana. When you are in the Jericho, these are things happen. Praise the name of the Lord. Number one, tunaona verse B yake inasema, I've healed the water. There is a lot of sicknesses in Jericho. Praise the name of the Lord. There is a lot of sickness where? Wakati Jericho yako umeifungia, unaletaga magonjwa. Uenda kwa area fulani, utaona watu ni wagonjwa. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Hata kwenyu unaona kuna magonjwa haieleweki. Magonjwa mengine haieleweki. Wewe mwenyewe unagonjeka. Wewe ukiwa Jericho unagonjeka magonjwa mengine. Na wale ambao wanakuwa na makasiriko, wanakuwa na bitterness, wanakuwa na past, wanakuwa wamebeba past zao, wanazileta present. Unakutaka wanagonjeka tu ovyo ovyo. Mara leo ni kifua, mara leo ni kichwa, mara leo ni mwili fulani. Everywhere unakuwa lazima usikie mtu huyu anagonjeka. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Number 2 inasema nini? Never again will it cause death. Unakuta kuna premature death. Death in finances or businesses, death in physical death. Unakuta kuna watu wamekufa death za kimwili kwa familia fulani. There is a death that you can see. Praise the name of the Lord. Na mara tatu inasema ya kwamba land is an unproductive. You meet yourself, there is unproductivity in your life. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Hakuna progress kwa maisha yako. Hallelujah. Hakuna kuendelea kwa maisha yako. Unakuta hakuna product the whole year. Angalia jirani yako muulize mwaka mzima. Tukaithie mundu murie mwaka mugima ri. Hey, hey. Umefanya nini? What have you achieved the whole year? Praise the name of the Lord. What have you achieved the whole year? What can you show? There is no productivity in your life. Hakuna mazao unaweza kutuonyesha. Praise the name of the Lord. Furthermore, umefunga biashara. Furthermore, wengine wamedivorce. Furthermore, relationship ndio imeharibika zaidi. Furthermore, ndio sasa madeni imekuwa zaidi. Praise the name of the Lord. You must be product. Productivity. Lazima ukuwe na kitu kinaitwa productivity in your life. Lazima tuone progress. Ninawaombea upate progress katika jina la Yesu. Na kuombea upate progress katika jina la Yesu. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, today I must become a productivity person in Jesus' mighty name. No premature death. In the name of Jesus. No premature death. No sickness in my life. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Lazima tukue productive in our life. In a church kama hii, uliza jirani yako kutoka utoke kuja kwa hii church. What have you done? What can we see product yako? Product yako. Salimia mtu mwambie product yako. Uria tugaga atiriri, giti giki gitanitio na ng'ania. Yani you have something you can show. Dorcas alikaa na watu wajane. Wajane ndio walisimamisha wakasema, huyu mama asikufe, huyu mama asikufe, huyu mama asikufe, huyu mama asikufe. Wakampelekea mpaka Paul mahali aliko. Wakamwambia huyu mama asifanye nini? Kwa sababu kuna vitu wanaweza kuonyeshana. What can you show today? I pray somebody ya kwamba miezi hii tatu imebaki, mtu akuwe na kitu anaweza kuonyeshana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Just a testimony of the one person here in church. Wakati tulikuwa ile church ingine, wale tulikuwa kwa ile church ingine wanakumbuka hizi tile tulinunua. Bwana asifiwe sana. Na hii project ilianzishwa na vijana. Tukawaambia waanze kununua ili wafanye ndoa. Bwana atukuze sana.
Sasa baada ya kukaa na huyo haolewi, alikuja akajua katoni zake, alitoa katoni ngapi? Na zilikuwa 8. Zilikuwa 4. 4, kwa hivyo ni 8. Alikuja hapa kesha usiku mmoja, akasimama hapo the whole night. Akasema sitoke hapa, this is where, hii ndiyo kitu naweza kusimamisha kwa hii church nilitoa. Sina kitu kingine kikubwa, lakini niko na tairo 8. Nilifanya nini? Uliza jirani yako ni nini unaweza kusimamisha kwa Mungu. Hakuambia mtu, lakini alisimama kwa hapo kwa hizo tairo 8. Alisimama anazunguka kwa hiyo 4. Akichoka anapiga magoti hapo. Anaamuka usiku, alilala hapo usiku wote. Do you know what, brethren? Hapo ndipo aliolewa. Hapo ndipo mzee wake aliniambia from that week ndio yule mtu aliyemuoa alianza kumuongelesha kutoka hapo. Hakuwa anamuongelesha. Walikuwa in the same church where they were here. But no one was talking. Look at your neighbor, muulize, nini naweza kuonyesha? Tukisema tutoe pesa za kujenga, wewe huraga kona ukainamirira. Tukasema Sunday tutakuwa na fundraising, uganie ndikoragwo na kindu no kuinamirira ugathie. What can you show? Tell your neighbor, what can you show? You must be showing something. Tell your neighbor, kuna vitu unastahili kufanya nini? Kuonyesha. Look at, salimia mtu mwambie onyesha kitu. What can you show in the church? Where you belong, where you go. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Do I have people who are believing this today? Ninaomba uamini siku hii ya leo and your life will never be the same again. Let me show you when you build Jericho in your life. When you build Jericho, tuwekee hiyo scripture kama umeipata. When you build Jericho, what will happen? Umefika hapo? Umeipata? I hope umepata. Tashukuru sana. Iko verse ngapi? Nani amepata? Naweza kutuambia mahali iko. Joshua alisema ya kwamba atakayejenga Jericho to be. Yes. At in verse what? 6 verse? Verse 26. Tuwekee verse 26. Haya. Na utafute hiyo ingine wakati walikufa. Anasema, at that time Joshua pronounced this solemn oath. Cursed be the Lord is the one who undertake to rebuild the city Jericho at the cost of his firstborn son, who he lay his foundation. And the cost of his young, he will set up the gates. Hallelujah. Unasikia vile kumeambiwa, atakayejenga Jericho, utakapojenga hiyo msingi tena, Bwana asifiwe sana. Mungu akuondolee. Mungu atubadilishe hiyo ukuta imejengwa ya Jericho, na wewe ujenge tena at the cost of your firstborn. Ukiweka tu msingi wake, Bwana asifiwe sana, kuna vitu zinakuishaga automatically maishani mwako. Vitu zile pengine ulianza nazo biashara, unakuta biashara ile ulianza nayo imeisha, idea zile zote ulikuwa nazo inaisha na zimekufa at the cost of the firstborn. Unakuta sasa, sikia inasema nini? 1 2 3 inasema 1 2 3. And have time Hiel of Bethel rebuild what? He laid the first foundation at the cost of what? Son Abiram. And he set up the gates at the cost of his young son, Seguin, in accordance with the word of the Lord spoke by Joshua, son of Nun. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. That's why niliwaambia hii mambo mengine. Na Joshua, ujue huyu hakuji saa hizi. Ukumbuke wakati wa Joshua na uangalie wakati wa Ahab. Do you see it's a very long time? Bwana asifiwe sana. It is a very long time. Kwa hivyo huyu Hiel of Bethel, he did not know anything. He wanted to rebuild the things he saw. Sasa kama sasa unakuta kama saizi kuna wazee wanaanza kuinua mambo ya gomi.
We came out of those days. Praise the name of the Lord. You see, these things are being raised, and especially to Kikuyu land. Nimekuwa na watumishi wamesema ya kwamba utafiti ambao umefanywa, mimi sijafanya na sijauangalia, wamesema Kiambu iko juu zaidi ya uchawi na uganga kuliko sehemu zile zingine zote. Is the leading in Kenya. Look at your neighbor, mwambie neighbor, where you live in Kiambu. That is where what? Sisi tunastahili tuamke sana tuombe. Mungu atusaidie. Sababu sisi ndio tuko na challenge kubwa. Tunainua miungu. Praise the name of the Lord. Tunainua nini? Tunainua miungu. Tunainua Jericho again. Tunainua miungu ya kwetu. Hati soso wetu alisema, na wewe umeokoka miaka 10. Wewe umeokoka miaka 20. Wewe umeomba siku, wewe umeomba 40 days. Sasa umeanza kusema injili ni scam. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Wewe ni vile Paul alisema. Nyinyi mlianza na roho mkamalizia na nini? Nani aliyewaroga? Aliuliza nani aliyewaroga wa Galatia? Kuna mtu aliwaroga. Yaani mpaka Paulo akaona kuna mtu amewaroga hawa. Naomba usirogwe. Sema hakuna uchawi utakuja juu yangu. Sema hakuna uchawi utakuja juu yangu. Unibadilishe imani niliyo nayo kwa jina la Yesu. Naomba tusimame kwa jina la Yesu. Ya kwamba by the cost tusikubali kujenga Jericho tena kwa maisha yetu. Tusikubali kujenga hii misingi tunapoamka katika jina la Yesu. Let's stand. Hallelujah. Ya kwamba Jericho tusikubali kuijenga tena. Lazima tuibomoe kwa jina la Yesu. Ile misingi yote ambayo si Mungu alianza, leo tunaibomoa kwa jina la Yesu. Misingi yote ambayo haikuanzishwa na Mungu wetu lazima ing'olewe kwa jina la Yesu. Misingi ya baba zetu, misingi yetu mwenyewe tumejijengea. We have costed our life. Today we are bringing it down in the name of Jesus. Misingi ambayo imejengwa katika hii mji ya uchawi, ya uganga, ya uabudu wa sanamu, ya every kind of sexual immorality, tunaibomoa siku ya leo katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord. Nataka kila mtu azunguke, uanze kuzunguka katika Jericho yako. Usikae pahali pamoja. Go round your Jericho. Go round your Jericho. Anza kuvunja that Jericho you see in your life in the mighty name of Jesus. It may so tightly. Your heart may be so tightly. Lazima anza kubuild, anza kubomoa in the mighty name of Jesus. Anza kutangaza, lazima ikuje chini hii Jericho, lazima ianguke hii Jericho by fire, by force, in the mighty name of Jesus. By fire, by force, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Sakatarabagandaba, makatolobozina, makayanda libazeria, rimashakatarabaganda, makayanda libazera, rekatarabaganda maganda, makayanda libazeria, rekatolobozina, haya kotari baganda. Sinipate watu walio tayari kusema Jericho must come down, Jericho must come down. Jericho imenizuilia, Jericho imezuilia nisiende in my promised land. Jericho imenizuilia, Jericho imenizuilia, Jericho imenizuilia, Jericho imenizuilia, Jericho imenizuilia, lakini this time hamutanizuilia, hamutanizuilia, hamutanizuilia. Lazima leo mvunjike, lazima leo muanguke, lazima leo mporomoke katika jina la Yesu. Mnazuilia huduma hii, mnanizuilia mwito ulio ndani yangu, lakini leo, no matter strong how you are, I bind you today, I bring you down today in the mighty name of Jesus. Come on somebody, come on somebody pray, come on somebody pray, come on somebody pray, come on somebody pray. Makatarabagandaba, Rakatalabasandaba, Salabaganda limazeria, Salabaganda limazeria, Salabaganda lamazika, Rekatolobozina, Lima mama maganda lamazaya, Lima shanda baganda, Rimaganda bazika, Likatolobozina, Likatolobozaya, Rimaganda maganda, Makoli baganda riba, Malakateri na mazika, Likalabaganda rama, Limala bozianda ramaganda, Hey, rimaganda ramazika. Mimi sema sitagonjekea hapa, magonjwa yote lazima iondoke. Jericho.
Umenizuilia, lakini leo ni siku yangu ya kubarikiwa. Leo ni siku yangu ya kufunguliwa. Makatarabarabashanda shalabarabagandari mazeria. Oh. Hey. Jericho imezuilia watoto wako. Jericho imezuilia familia yako. Jericho, Jericho.